Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikisha katika siku hii ambayo dunia nzima inaililia. Kupata bahati sisi ikiwa tumeiona siku hii, tumo ndani ya siku hii muhimu ambayo kila Muislamu duniani ilikuwa anaingoja. Wako wengi ambao hawakuipata, waliishia ya mwaka jana na ya mwaka huu, kwa bahati mbaya wameikosa. Sisi lillahi alhamdu tumeipata. Tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya kutupatia siku hii. Watukufu Waislamu, tuna wageni wengi, mashehe wengi. Tungesema kwamba tutambua uwepo wao bila kudondoa kule upande mwingine, kuangalia hali ya wakati, basi tutosheke na kusema tunatambua uwepo wa mashehe mbalimbali na viongozi mbalimbali wa kidini, wa kisiasa, wa kiserikali. Kwa tunawashukuru kuweza kutuunga mkono kuja kumwadhimisha bwana mkubwa Mtume MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam. Kawaida yetu hapa kwenye hafla hii huwa msemaji mara nyingi kwa mmoja, kwa kuangalia wakati unaofaa kwa shughuli hizi, wakati ambao sasa hivi tutavamiwa ni jua. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kupata bahati leo tunaye alimu al-allama Sheikh Ahmad Zubeir al-Mashhur, tunaye hapa leo. Kwa kuwepo yeye ni silaha yetu, si hapa tu, popote tunapokuwa naye basi mahadhi wetu anakuwa yeye, lakini hapa anakuwa na kawii, kuna nafasi mbili kuwa yeye ni mwanafamilia ya nyumba hii, akiwa yeye kwa muda mrefu alikuwa yuko ndani ya moyo wa Sheikh Abdallah bin Sheikh Ayub. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, nitamkaribisha, nitamwomba aweze kuzungumza na Waislamu, na yeye hali yake ya kusimama si nzuri. Kwa hiyo kabla ya kutaka udhu yeye kuwafahamisha Waislamu kwamba kipindi cha Sheikh kutoa widhi, basi tunamuomba atoa widhi hali ya kuwa amekaa, na sisi tutosheke juu ya kuwa anatoa widhi na hali ya kuwa amekaa. Kwa hayo machache niseme, Sheikh, tafadhali mashukuru.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kabla ya kusema lolote, napenda muelewe kwamba siku nyingi sikuwepo kwenye hadhara, siku nyingi sana. Baada ya Maulana Sheikh kusafiri, nilihudhuria kama mara moja mara mbili, baada yake nikawa siwezi tena kuhudhuria. Ni kwa udhuru ulionifika wa kibinadamu. Siku zote hizo nilikuwa mimi mgonjwa, nilikuwa mgonjwa sana, na hata mwaka huu nilijitahidi kwamba nije katika hafla ya shamsia kama ilivyokuwa inakuja, na nilikuja kweli na nikaonana na ndugu yangu, kaka yangu, mwalimu wangu Sheikh Muhammad Khatib vizuri, nikamwambia insha Allah Mwenyezi Mungu akinipa afya nitahudhuria, lakini Mwenyezi Mungu hakuniruhusu, nikawa nahudhuria katika hospitali. Hata leo ni siku yangu ya kliniki yangu leo, Leo kwa siwezi kuja, ni siku yangu ya tena, lakini nilifanya juhudi juzi, nikawaambia wale baadhi ya matabibu wangu, na waombeni jamani, nipate siku ya Jumatatu, ya Jumanne niwe huru. Wakanikubali. Kwa jana saa 10 za usiku nilikwenda hospitalini kufanyiwa vita. Hii leo nilikuwa huru nihudhurie katika hadhara hii ya maadhimisho ya Nabii MUHAMMAD sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo imekusudiwa ni mwalimu wetu, shekhe letu, mlezi wetu, Maulana Sheikh Abdallah bin Sheikh Ali. Ndugu zangu, nimefurahika sana kwa kuhudhuria leo katika hadhara, nimefurahika sana. Na shekhe huyu Sheikh Muhammad Khatib aliniambia, njoo japo uonekane kidogo, kama wewe uonekane. Lakini ndugu zangu, naona hivi sasa shekhe wangu Shekhe Mabuta anataka niseme kanda. Kwa hiyo nikasema ili vile vile niweze kumridhisha mwalimu wangu Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah ni mwalimu wangu, amenisomesha siku nyingi kabisa, na tumesafiri sana, tumefanya mengi na marehemu Sheikh. Nataka kueleza kwamba katika masazi haya ya kumi nitakueleza mambo moja. Kwanza, habari ya mjadala maulidi yafaa, hili tuliondoe jamani, hili tuliondoe, twende katika mingine. Maulidi inajulikana, maulidi ni kitu kipo. Haya ni masala qadim mutajaddid, waulama wakubwa wameyamaliza, wakubwa wakubwa kabisa wa kidunia siku hizo. Sasa watu wanayaleta tena. La jamani, haya masala qadim mutajaddid, ya zamani yanafanywa upya. Tusijishughulishe jamani, maulidi yafaa hayafai. Sisi tusomeni maulidi yetu, wasiotaka waache. Hatumfungi mtu, hatumtii mtu kamba, lakini sisi vikao vyetu viwepo kama kawaida, vikao kama hivi. Kukiwa kuna chai visome, kukiwa kuna kahawa visome, ikiwa hakuna pia tuhudhurie kama hivi. Majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah, vile vile fi sahati min suyuhillah, vile vile. Kwa hivyo tuwe namna hiyo. Leo nataka kueleza neno moja tu, neno letu ni'amullah ala ibadihi la tuaddu wala tuhsa walakin ni'matu ni'am irsal Muhammadi rasulan nabiyya.
Sallallahu.
Neema za Mwenyezi Mungu kwa waja wake hazidhibitiki. Huwezi kudhibiti neema za Mwenyezi Mungu, ni nyingi mno, lakini neema iliyo kubwa kushinda neema zote ni Mwenyezi Mungu kutuletea Nabii MUHAMMAD. Hii ni neema inayoshinda, ili kila neema uliopewa ni ndogo ukiifikiri neema hii ya Mwenyezi Mungu kutuletea huyu Nabii MUHAMMAD sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikianza utangulizi huu na kuja na utangulizi mwingine kwamba ulimwengu leo, ulimwengu wote uko katika maangamizi na hasara kwa sababu ya kuporomoka kwa Waislamu kuto kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo kwa sisi Waislamu kumwacha Mtume, ulimwengu wote uko katika hasara na kuporomoka. Leo kumeporomoka kiadabu, kielimu, kijamii, kifamilia, kiuchumi, kisiasa, mambo yote kwa sababu ya kumwacha sisi Waislamu kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau tungelimfuata Mtume vilivyo, tusingelikuwa katika hali hii. Japokuwa kuna watu wanasema wao wanafuata sunna za Mtume, lakini ndio walioko mbali na sunna za Nabii MUHAMMAD sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isipokuwa tunazoziona ni migogoro ndiyo wanayoita ni sunna. Kama mwalimu wangu mmoja aliniambia, wa jamaatun Au samau hawahu sunna. Kuna makundi wameita matamanio yao kwamba ni sunna, ni matamanio, lakini sunna za Mtume, soma Qur'an kama alivyosema Bibi Aisha alipoulizwa, tuambie ya Mtume, akasema ni Qur'an. Soma ahadith, chukua sunan, soma sunan, chukua sira, tarikhi za Mtume, chukua shamail za kina Tirmidhi na wengine, uangalie hapo, ndio unaweza kama unataka kuyaweka hayo katika ulimwengu wako, ndio utaiona sunna. Sunna si hivi tunavyosema, mimi nafuata sunna. Hapana. Sunna, kuna watu wengi wamefuata sunna na wala hawakusema kwamba mimi nafuata sunna. Sunna ikifasiriwa ni matendo yao. Tuna watu tuishi nao, kwa tulivyoishi nao tuliona sunna, tuliona sunna zikipita kwao. Alimamu Rahil hakuona sunna kwake, Maulana Sheikh hakuona sunna kwake, hata kwamba ni mfuata sunna, lakini unaliona lile jambo, jinsi watu wanavyokusanyika kwake, wanavyokusanyika kwake, jinsi anavyowasaidia, jinsi wahaluka. Kwa hivyo ulimwengu una matatizo na umeangamia na utazidi kuangamia kwa sababu ya sisi Waislamu kutomfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukitaka kufanikiwa, tumwangalie Mtume, muamala wake, alikaaje na wakeze, alikaaje na watoto wake, alikaaje na wajukuu zake, alikaaje na ndugu zake, alikaaje na amami zake na amati zake na shangazi wa haluma jara.
Mashaallah. Jalla jalla jalal.
Tumwangalie Mtume alikaaje Mtume sallallahu alaihi wa sallam na jirani zake, tumwangalie alipokaa na jirani zake, tumwangalie Mtume alipokaa na maadui zake, alikaaje na maadui zake, Mtume alikaaje na wagonjwa wa Kiislamu kwa ujumla. Tumwangalie kwa sura zote, tumwangalie Mtume alikaaje na wanyama, wanyama alikaa nao vipi Mtume? Zote hizi ni sunna. Kwa hiyo sunna sio mtu kuchukua masala ambayo ni mukhtalafu fihi akasema hii ni sunna. Hapana. Utakuta sunna tunazotiliwa katika miji ni masail mukhtalafu fihi, wala tena hayapenguliwi yakaambiwa rajihi ni hii na marjuhi ni hii, ni maneno tu mtu kapenda. Kwa hivyo ni kumwangalia Mtume. Leo nasoma hadithi moja au mbili. Ya kwanza, sitosema Mtume alitangamana na watu, nitasema kwanza Mtume alitangamana na wanyama. Mtume anasema irkabu hadhihi dawaba salima wala taj'aluha karasiya liahadithikum fi turuqi wal aswaq farubba markubatin khayrun min rakibiha wa aktharu dhikran lillah. Mtume anasema pandeni hawa wanyama, punda, farasi, nyumbu, salima kwa vizuri. Farasi wako, punda wako, mpande vizuri. Wala tajaluha karasiya liahadithikum fi turuqi wal aswaq, msiwafanye kwa ni viti vya mazungumzo yenu majiani na masokoni. Umepanda punda au ngamia au nyumbu ya farasi, umekutana na mwenzako, uko juu ya punda unazungumza. Hapana, si adabu. Humfanyie haki yule mnyama. Teremka uzungumze na yule mwenzako, umpumzishe huyu punda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema farubba markubatin, wenda kipandwa yule punda uliyepanda, khairu ni bora min rakibiha, kuliko yule mtu aliyempanda punda.
Ya salam, ya salam.
Wewe ni mwanadamu umemiliki punda, lakini wenda wewe humshindi punda kwa ubora.
Sauti ale.
Akawa yule punda ni aktharu dhikran lillah, anamtaja zaidi Mwenyezi Mungu jalla waala kuliko wewe.
Imetoka kidogo lakini nakuja.
Wewe unakwenda umeswali asubuhi, wewe umekwenda hujatoa tasbihi, umeswali haraka haraka unaondoka. Maanake unaambiwa kwamba sunna sasa ukimaliza kuswali hakuna kutoa tasbihat, hakuna dhikri. Subhanallah, someni katika sunna.
Katika Sahih al-Bukhari anasema hadithi ya Ibn Abbas anasema anna raf'a sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kule kunyanyua sauti pindi watu wakimaliza swala ya faradhi, hilo lilikuwepo wakati wa Mtume, sio kwamba kuna kelele kelele msikitini. Ibn Abbas hibu hadhihi al-umma, mwanafunzi mkubwa katika wanafunzi wa Mtume, Abadi na wanne, mmoja ni Ibn Abbas. Chukueni tafsiri kwa Ibn Abbas. Wewe hujafanya lolote, lakini yule punda, mnyama yoyote, kitu chochote kinamsabihi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna kitu chochote kinamsabihi subhanallah walhamdulillah. Yule paka unaingia nyumbani kwako, pengine paka anakuambia ya mal'un, umelaaniwa wewe, wewe hujamtaja Mungu, wewe hujasali. Yule anamsabihi Mwenyezi Mungu jalla waala. Namna hiyo hatuelewi. Hivyo ndivyo Mtume alivyoishi na wanyama. Ukiwa watu leo mnafundishwa kukaa vizuri na wanyama, sijui yote ameeleza mpaka kumchinja. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mpaka mkimchinja mchinjeni vizuri, usione huyu kuku wangu najichinjia huyu, hapana. Tafuta mahala pazuri, mtandike vizuri, usimchinje wenzake wanamuona. Yote haya Mtume kafundisha, hizi ndizo sunna tunataka tuyajue haya. Haya tunasema kwa wanyama, hatujasema kwa mwanadamu jinsi Mtume alivyokaa nao.
Ndio tutakwenda chinja ngwani.
Ndio tukasema tumeanguka na ulimwengu umeanguka kwa sababu ya sisi hatuwafundishi watu sunna, wala hatuna haja ya kuwaambia tuwe tuna sunna basi watu watajua Waislamu wako. Ndio yule Imam Jafar akasema, kunu duatan samitina, kuweni wanadawa mko kimya. Manake yale mambo ya kheri yote yanaonekana kwa ukweli wako, uaminifu wako, ifa yako, wahaluma jana, vyote vinafasiriwa, si kwamba unasema sema hawatakwambia. Hapana, huwezi kumuita ahlu sunnati wal jamaa ni mubtadi, hakuna habari hiyo katika kutubu, hakuna habari hiyo. Ndugu zangu, ni mengi ambayo ningeyasema kuhusu habari ya mambo kama hivi. Mtume alimuona ngamia Mina wa Ibn Umar kama sikosei, tatasaqatu dumu an ainai, anateremsha machozi yake. Mtume anasema una nini ngamia? Maanake Mtume ni zaidi ya Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa si anasikia lugha za ndege, na Mtume kulikuwa na jiwe kule Suleimania, Maka, mtaa wa Suleimania, kana tusalimu alayhi, alikuwa linamtolea salamu Mtume, assalamu alayka ya Rasul. Nendeni katika vitabu vya hadithi, hadithi sahihi, sio vitabu vya jamatini jamani, vitabu vya hadithi vya misikitini. Una nini? Akasema huyu bwana wangu tudhiibuni wa tuudhini, ananisumbua. Ndio Mtume akamwita akamwambia, huyu ni mnyama, mpe haki yake, mpe haki yake. Kwa hivyo ndugu zangu, tufanye juhudi tuwe na sunna za Mtume. Mtume ni wajibu kwetu sisi kuwa tunamwekea hadhara kama hivi ili tukumbushane yale yaliyokuwa kwake. Tukisoma katika habari za Ramadhani, alikuwa kabla ya Ramadhani kwa miezi mitatu minne, wakati wa zamani watu huacha vitabu vyote wakisoma samai, ili namna gani Ramadhani wataingia kama alivyokuwa Mtume. Ndugu zangu, habari za Mtume hazisemeki. Tokea siku hizo zimesema, Mwenyezi Mungu amesema mpaka miaka 80. Sasa wa innaka la ala khuluqin adhim. Basi anamaliza aya kama Mamia ya watu, amekuwa mtu mzima, sauti haifiki mbali, anaambiwa tumweke kijana akufikishie. Imam Malik asema, Mwenyezi Mungu asema, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume. Kwa hivyo msikiti wa Mtume huu tunaona vibaya kunyanyua sauti zetu. Ibn Sirin ni katika kibaru tabi'in, Muhammad ibn Sirin alikuwa akisomesha hadithi, walikuwa kuna vijana wawili wakiwa wanamwonyesha, akasomesha, asema nasomesha hadithi, watu kuzungumza. Je, tumefika sisi kufuata sunna hiyo? Imam Malik imepokewa mpaka kwenda kwake haja, alikuwa anaogopa kwenda katika haramu Madani, katika haramu ya Madina, kwa kuogopa kwamba haramu ile ndiyo aliishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anatoka katika njia haramu namna hiyo. Ni mengi tuliyosema, tunamalizia kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki yake ya kwa watu katika vita. Mtume hakupigana kwa sababu ya kueneza Uislamu, alipigana kwa sababu ya kuonewa, kujitetea. Lakini katika huko huko kupigana, anapopeleka jeshi anawaambia kwamba la taghdiru, msifanye khiana, wala taktadu, msiruke mipaka, wala tumathilu, msifanye tamthili, mkimuua mtu basi mkawa mnamkatakata viungo. Hapana, wala taktulu walidan wala mraa wala kabira bania, watoto msiwaue, wala wanawake msiwaue, watu wazee msiwaue, wala munazila fi sawmiatihi, wala mtu aliyejitenga katika nyumba lake la ibada msimuue. Hiyo ndio siasa ya Mtume katika vita. Ulimwengu wa leo uliosema umeendelea, umepiga hatua, watu wanauliwa ovyo, pigwa bomu tu linaingia linaua wazee, wadogo, wanyama, majumba ya ibada yanavunjwa kwa namna gani? Lakini Mtume akiheshimu mpaka majumba yasiyokuwa ya misikiti, ni majumba ya watu wengine wa ibada, makote majumba ya kanisa haya pia Yesu anasema wala msimuue yule munazilan fi sawmiatihi. Namna hiyo wewe Mtume, ndivyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairun lisabirin. Mwenyezi Mungu anafundisha Mtume, hata ukifanya ubaya au usilipize hivyo, lakini ukivumilia kutosubiri ni vizuri zaidi. Tunamalizia Mtume jinsi alivyokuwa mtu wa ajabu. Mwenyezi Mungu anafundisha, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, msiwatukane wanaoabudu wasiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wapo watu hao hawapo. Huwezi kenda ukaona watu wenyewe wanaabudu wasiyekuwa Mwenyezi Mungu, wenyewe wanaabudu mizimu, wenyewe ukenda ukawavunjia mizimu yao, haukuambiwa. Kwa sababu gani? Fayasubu Allah, usiwatukane, kwa sababu hilo litapelekea kumtukana wao Mwenyezi Mungu nao bighairi ilmi, bila ya kujua. Ukimtukana mtu wewe fanya mambo yako. Na ndio watu waliingia katika Uislamu kwa sira za Mtume, waliingia kwa sira za maswahaba, waliingia kwa sira za tabiina, jinsi walivyokuwa. Na ndio nikasema hata hawa mashehe zetu waliopita mashehe zetu wakubwa, kina Sheikh Abdallah Bakathir rahimahullah taala, alikwenda Maka ili kusoma. Baada ya kwenda kukatokea matatizo Afrika Kusini, Cape Town. Barua ilipelekwa Maka kwa shekhe lake. Basi shekhe lake huko Maka kaleta barua kwa Sheikh Abdallah Bakathir. Alipoileta barua kwa Sheikh Abdallah Bakathir kwamba nenda wewe Cape Town, migogoro ya huko kaimalize. Sheikh Abdallah kaondoka kenda Cape Town, kenda huko. Baada ya kwenda kweli, akenda migogoro, akenda kaimaliza, akapewa kule mapesa mengi Cape Town. Huyu Sheikh Abdallah Bakathir ambayo silsila yetu ya kimasomo ya hapa Shamsia inafika kwa Sheikh Abdallah.
Na Sheikh Ayubu bin Khamisi alisoma kwa Sheikh Abdallah na ni katika wanafunzi wake aliyependwa mno, hata kawa na chakula hafungui mtu ila amefungua ni Sheikh Ayubu bin Khamisi. Watu wakikaa pale anaambiwa, hayo yote ni mnakilishwa, anaambiwa Ayubu, haya fungua. Lakini je, mpaka amekunywa maziwa? Unaona mashehe wetu kina Sheikh Abdallah hawana sunna, hawa Sheikh Abdallah hawana. Amesoma huko wakati wanakwenda na majahazi wala ili kupata mkaka pesa lillahi taala, mpaka amepewa maziwa anauliza, hajapewa pesa, watu hawaji. Kama sisi mimi nafanya nampiga hiyo mpaka watu waliofuata sunna, nasema mashehe hawakufuata sunna, walifuata sunna kuliko mnavyofikiri. Tukisema pengine mtaona ajabu. Ukwenda kule Afrika Kusini, Sheikh Abdallah rahimahullah taala akamaliza lile jambo, baadaye akatoa mapesa mengi. Sheikh Abdallah aliyakataa kutoa kitabu. Sheikh Abdallah bin Muhammad bin Salim Al-Kindi Bakafiri akatoa kitabu. Jinsi alivyomwambia akasema, hapana, pesa hizi jengeni madrasa. Hakuna, hapana, basi madrasa ijengeni, niite madrasa Barakin namna hii, ikajengwa madrasa. Kwa hivyo watu walikuwa wanamfuata Mtume kihakika. Kwa hivyo narudia maneno yangu ya mwanzo, namaliza kwamba sunna ni kumfuata Mtume maisha yake alivyokwenda, yeye na watu wake, yeye na wanafunzi wake, yeye na jirani zake, yeye na maadui zake, wa alumajana. Ningeeleza mengi jinsi Mtume Mayahudi walivyokuwa wakimdai alivyowajibu, na yule aliyemtetea Mtume, Mtume alivyomwambia. Mambo ni mengi tukieleza, yeye tunaelezwa propaganda tu, hizi ni propaganda, lakini sunna hasa hawatakueleza. Wageni hao machampioni wanaosema ni watu wa sunna, tuelezeni sunna, tueleze migogoro. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ات انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انك وليها ومولاها. يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير انك على ما تشاء قدير برحمتك يا ارحم الراحمين. باركنا الله وبارك لنا وبارك علينا وبارك فينا وبارك حولنا، بركات فوق بركات وبركات على بركات، بركات الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على MUHAMMAD وعلى آل MUHAMMAD عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة.